Mheshimiwa Waziri Mkuu alieleza kwamba tutakapokuwa mahala popote pale tunapotoa huduma ya afya, iwe ni zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, tutakapokuwa tunatoa dawa, hakikisheni pale nje mnaweka kwenye ubao wa matangazo dawa mlizopokea, tarehe mliyopokea, kiasi cha dawa jinsi inavyopungua, wananchi wajue, tuwe na uelewa mmoja. Siku ikifika leo jioni kwamba dawa ulizotoa ni kiasi hiki, madawa yaliyobaki kwa siku inayofuata yawe kwenye matangazo. Washiriki, tunaelewana vizuri eh? Tangazo hili naombeni mwende mkalitekeleze, nyinyi ndio mtakaotusaidia. Kwa mujibu wa kifungu cha 140 kifungu kidogo cha 5 ya kanuni ya ununuzi wa umma za mwaka 2013 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2016 imeeleza kuwa endapo MSD hatakuwa na dawa na vifaa tiba vilivyopo kwenye kinadi, yani catalog items, itatakiwa kutoa non-availability notice, yani OS notification, ndani ya siku moja ya kazi tangu kupokea maombi. Kutokana na changamoto na kuibuka kwa hoja mbalimbali za ununuzi wa bidhaa za afya vituoni, Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitoa waraka namba 1 wa mwaka 2018 ambao ilielekeza matumizi ya washitiri teule wa mikoa katika ununuzi wa bidhaa za afya pale vituo vinapokosa bidhaa hizo MSD. Ndugu washiriki, uwepo wa mfumo wa mshitiri ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kama ilivyoonyeshwa katika sura ya 3 sehemu ya 81 ibara ndogo ya Kirumi 1 na ibara ndogo ya A. Mfumo huu unawezesha upatikanaji wa bidhaa za afya zinazokuwa zimekosekana bohari ya dawa ya MSD, hivyo kuimarisha na kurahisisha upatikanaji wa bidhaa za afya katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini na kupunguza hoja za kiukaguzi katika ununuzi wa bidhaa za afya kwa kupitia utekelezaji wa sera ya Public Private Partnership, yani PPP. Lengo la mafunzo haya ni kupata wawezeshaji wa mkoa na halmashauri, yani TOTS wa mfumo wa mshitiri. Washiriki, upatikanaji wa dawa na vipimo vya kitabibu kwa uhakika katika kituo cha huduma kwa kiasi kikubwa unaakisi ubora wa huduma zinazotolewa na mahali hapo. Kwa kutambua hilo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikitekeleza afua mbalimbali ili kuhakikisha upatikanaji wa bidhaa za afya unakuwa 100% ikiwemo mfumo wa mshitiri.
Sisi kwanza kabisa tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye upande wetu wa sekta ya afya kwa kweli anafanya mambo makubwa sana. Kwenye mafunzo haya ambayo yanahusiana na mshitiri au prime vendor, tumeona hii ni fursa kubwa kwetu sisi kwa sababu saizi tunaenda kupata mafunzo kwa ajili ya maandalizi ya kutumia mfumo ambao utakuwa ni wa kielektroniki kuhakikisha kwamba bidhaa zetu tunaweza kuziagiza moja kwa moja kwenye mfumo ili ziweze kusaidia upatikanaji wa dawa.
Huduma zitaboreka zaidi, huduma zetu zitakuwa bora, kwa maana uchelewaji au upungufu wa vifaa tiba, upungufu wa madawa, kwa maana ya mafunzo na utekelezaji wake vitaenda sambamba. Kwa hiyo wataalamu tunajiandaa sasa kuhakikisha kwamba tunautumia mfumo ili kuleta ufanisi katika kazi zetu.
Utaratibu ambao umewekwa na serikali kwa ajili ya manunuzi ya dawa ambazo tunazikosa MSD. Kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza, kuna wakati MSD inashindwa kutuhudumia kwa 100%. Kwa hiyo serikali ikaona tuweze kujazia kutumia wadau wengine wa serikali. Kwa hiyo kupitia PPP kushirikiana na wadau, serikali ikaamua kuanzisha mfumo wa ununuzi nje ya MSD Ambao unatumia wataalamu hawa hawa waliopo. Kwa hiyo ukaitwa prime vendor au kwa Kiswahili jazia, kwa maana ya Kiswahili ya kujazia kila ambacho tunakikosa MSD. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba wakati wote kwenye vituo mahitaji ya bidhaa za afya yanapatikana kwa 100%.
Niseme tu kwamba kwa mfumo huu wa mshtiri itakuwa rahisi sana kupata madawa, kwa sababu kituo chenyewe binafsi kitakuwa na uwezo wa kuagiza madawa hayo kwa wakati. Kwa hiyo nielekeze tu kwamba mganga mfawidhi wa kituo husika ajitahidi kutengeneza reorder level, kwamba kabla dawa haijafika kiwango fulani cha kufika mwisho kabisa, awe amekusanya mapato kwenye kituo hicho, lakini pia ameplace order MSD na MSD aweze kumpa notification kwamba hizo afua za afya hazipo, na yeye aweze kufanya order kwenye mfumo ili mshtiri aweze kufikisha dawa hizo kwa wakati ambao wananchi hawatakuwa na gap. Kwa hiyo itaondoa sana, na kwa kuwa utakuwa na control, maana mfumo huu haujakita tu kutumia, umetengeneza pia mfumo wa usimamizi mzuri kwa kuangalia utendaji kazi wa kituo, mshtiri kwa ngazi zote. Kwa hiyo itakuwa na ufanisi mkubwa sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.